Naitwa Sham Catering almaarufu kama Sham, wale wengi wananifahamu kwa jina la Sham. Mimi najishughulisha na huduma ya chakula, utoaji wa huduma ya chakula, chakula cha aina mbalimbali, yani navomaanisha chakula, nafanya shughuli ya chakula katika matukio mbalimbali. Licha ya matukio tu peke yake, na ofisi yangu hapa Itigi inapatikana ndani ya eneo la social. Ukija unakutana na kibao kimeandikwa Sham Cafe. Kwa hiyo najishughulisha kwenye kutoa huduma ya chakula za kila siku, kwenye mashughuli mbalimbali, sherehe, msiba, birthday, yani sina kazi ndogo, kwangu kazi ni kazi.
Sawa Sham, umezungumzia vizuri kusemea kwamba unajishughulisha na mambo ya chakula na tumezungumza na wewe, hii ni leo mara ya pili. Sasa tukasema tukutembelee ili tujue makubwa zaidi, kwa sababu wewe ni mkongwe wa chakula na ni bingwa shefu kama wale machipuka, basi wewe ndi namba moja. Sasa tunataka kujua katika uandaaji wako wa chakula huwa ni vitu gani ambavyo unaviandaa sana mpaka na wateja wako wanavipenda?
Aha. Kitu cha kwanza kilichonipa umaarufu, maandazi. Maandazi yalipata umaarufu kutoka hapa Itigi mpaka nje ya Itigi. Kitu cha pili kilichonipa maarufu katika ubebezi wangu ni muasisi wa kisinia Itigi nzima. Kisinia kilianzia hapa kwangu. Kitu cha tatu, makange ya nyama ya ng'ombe ambayo mara nyingi wanayafanya kwenye shughuli mbalimbali. Kwa hiyo ukiongelea Sham, mmoja anakwambia ni yeye dada anayepika maandazi makubwa makubwa, anayepika makange, visinia, vimeza, vibakuli, yote zinapatikana wapi? Sham. Yale napozungumzia Sham, yani nimebobea kwenye mapishi aina mbalimbali.
Ni sawa ulichozungumza kwa sababu ni mbobezi wa chakula na mapishi mbalimbali. Na ni changamoto ipi ambayo uliipata katika kuingia katika Itigi hii na kufanya hicho kitu cha maandalizi ya chakula, vyakula mbalimbali kama unavyosema visinia, na kwa sababu hivyo unavyoanzisha kwa hapa Itigi ilikuwa vigeni. Je, ni changamoto ipi ambayo uliipata zaidi katika upande huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Changamoto kwenye biashara yoyote ni jambo la nini? La kawaida. Lazima upitie changamoto ndipo biashara ikue. Changamoto namba moja niliyoipata ni watu kushangaa. Kushangaa kwa watu kwa kile chakula kinachopatikana. Pili, siwezi kusema changamoto. Kwa kutumia hicho hicho kisinia kwangu ilikuwa ni fursa. Nilipata wateja wengi visivyokuwa kawaida. Unakuta kwa siku unaweza ukapika visinia mpaka 50 kwa siku moja. Kwa hiyo siwezi kusema ni changamoto, pia naweza nikasema changamoto iliyonipatia ni fursa.
Na kitu kingine zaidi ambavyo nasema si changamoto sana, ila ni fursa pia kupata wewe. Kwa Itigi vitu ilikuwa ni vigeni sana. Je, cha kwanza ulitumia nini au ulifanya kitu gani ili kuwavutia wateja wako zaidi na kujua kwamba kisinia kwa Itigi tu watu wavitumie? Kwa sababu hii ishakuwa nani, ndio kwa mara ya kwanza umeanzisha, na kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi kutengeneza kisinia katika nini?
Unajua katika biashara yoyote, hususani biashara yangu ya visinia, lazima uingie ili biashara iitike, yani na maana lazima ukubali faida ndogo. Kilichowavutia wateja wangu katika hiki kisinia, nyama zilikuwa za kutosha, nyama za kuku, mishikaki ilikuwa ya kutosha, yani mambo ni kwa hiyo wateja walivutiwa, walivutiana na huduma yangu ya kisinia.
Hiyo customer care yako kwa ujumla, mapokezi yako na wafanyakazi wako kwa wateja wako. Je, hata wateja wanazungumza vipi kuhusiana na hilo jambo?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, tunajua kwa karimu wateja, yani sana. Mteja unavyokuja ndivyo tunavyokupokea. Hata kama mteja katika biashara yote, changamoto kwa wateja na kwa mtoa huduma lazima itokee changamoto, lakini kwangu nashukuru Mungu naweza kucontrol zile changamoto, na wateja wetu tunawakarimu sana.
Sawa. Na katika uandaji wako wa chakula na ni mbobezi wa chakula, Itigi kuna watu wengi wanafanya hicho kitu. Je, na umepokea kitu gani au utofauti uliona ni upi ambapo na wewe ukasema sasa na mimi nakuja kutengeneza mpango huu wa chakula katika Itigi hii na kuweka vizuri, kwa sababu wapishi wa je, na wewe pia umefikiria vipi kujiongeza kati ya wale wapishi na kufanya vizuri zaidi?
Aha, unajua kuna hizi tasnia ya chakula wada, kitu kikubwa ni ubunifu. Kwa hiyo nilipoweza kuingia kwenye tasnia ya chakula nilitumia ubunifu wa aina mbalimbali. Mwaka 2025 nilitumia ubunifu wa kuja na nyama za makange. Kwa hiyo kidogo ilikuwa tofauti na wapishi wengine. Na imani mwaka huu 2026 Mwenyezi Mungu akitujalia uzima nitafika na vitu vingi tofauti. Na imani nitazidi kuwavutia wateja wangu.
Ni sawa ambacho unakisema. Nataka nizungumzie jambo moja tu ambalo limetuleta katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma. Je, mapokezi ya wateja wako na yenyewe na wewe umejiandaaje kwa ajili ya huu mwezi?
Kitu cha kwanza nachoweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, ninatoa huduma ya iftari kwa watu waliofanya Kwaresma na watu wa Ramadhani. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, huduma yangu inaenda vizuri, wamenipokea. Namshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo. Hata ala delivery tunafanya, ninawafikia popote walipo. Kwa kweli nawashukuru wateja wangu, wanazidi kuniamini siku hadi siku.
Kwa hiyo tutegemee kwamba wale wakazi wa maeneo haya ya Itigi au jimbo hili la Itigi kwa ujumla kwamba wakihitaji iftari wanafuata kwa Sham Catering, si ndivyo?
Ndio.
Na ukiwa mbali na Itigi, je, pia ukiwa nje ya mkoa wa Singida ukihitajika na huduma mbalimbali pia inakuwaje?
Nikiwa jirani na nje ya Itigi, na maana nafanya kazi ndani ya Itigi, nje ya Singida, yaani nje ya mkoa wangu pia nafanya kazi kwa mwenye jambo lake yoyote, aniite, anipigie simu, mawasiliano yapo. Akiuliza tu Sham, Sham anafanya kazi kwa bei yoyote. Hata hizo iftari nauza kwa bei ya kawaida sana, sio ambayo mtu, yani kila mtu inaweza ikamfikia kijumla.
Mtu kapenda iftari yako na hajafunga pia, hiyo inakuwaje?
Sio lazima mtu afunge ndo aje afuturu, hapana. Hata kwa wale wasiofunga nao wanakaribishwa.
Tunataka kufahamu kitu kimoja kwenye uandaji wako, ni vitu vingapi ambavyo au ni kitu gani ambacho unakifanya kwenye uandaji wako wa vyakula?
Uandaaji wangu wa chakula, kwanza nafanya yani, labda kwa siku tuseme naandaa list ya yani menu yangu ya siku, lakini kama mteja anataka tofauti na hapo, navyo vinafanya nini, vinapatikana. Mteja anaweza kusema kwenye menu yako sijataka kula kitu fulani, lakini natamani nile kitu fulani. Anachotaka mteja nafanya kutokana na mteja anavyotaka, siangalii menu yangu ya siku. Kwa mfano katika hizi iftari kila siku natoa menu, lakini nafanya tofauti na nini na mteja anavyotaka. Unakuta mteja mwingine anakuambia nataka mchemsho wa samaki, nataka makangi ya samaki, nataka nini. Hizo ifanye mimi ninavyotaka, nafanya mteja jinsi anavyotaka.
Ni sawa. Na kitu kikubwa zaidi ambacho cha kuambia Watanzania, hilo jambo ambalo walifanya, tunataka tuende kiundani zaidi.
Aha. La kuambia Tanzania wenzangu, wana IITG wenzangu, tupeane fursa, tupeane kazi. Pili, watafute hela kupika niachie mimi.
Vizuri pia na leo hii tunatamani kujua kiundani zaidi juu ya tangu umekuja Itigi na nani maisha yapo kwa ujumla, tutambue pia mpaka kimekusukumia nini kuja kuwa mpishi mkubwa sana.
Kitu cha kwanza kilichonivutia kuja hapa Itigi ni ukarimu wa Wanaitigi, na ndio maana nimeamua kuja kufanya nao nini, tufanye kazi pamoja, kwa sababu sisi sote ni nini, ni Watanzania.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.